Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umekuwa miongoni mwa wanafamilia kwa kubonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii lililoandikwa neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa tena, kuanza kutafuta tafuta, zinakufikia moja kwa moja. Pia nakuomba tizama video hii mwanzo hadi mwisho ukiungana na mimi kwa kile ambacho CEO wa Simba Barbara Gonzalez unaambiwa kwamba amethibitisha rasmi Morrison kuweza kufungiwa na TFF. Sasa unafahamu kwamba sababu ambazo zilipelekea mchezaji huyu wa Simba kabisa ambao ni tegemeo, tunaweza kusema kwa sababu ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao waliweza kutoka sehemu moja, hapa nazungumzia Da Young African, na kuweza kusajiliwa klabu ya Simba. Japo usajili wake ulikuwa na mafundofundo mengi sana, lakini mwisho wa siku hatimaye mambo yameshaanza kukaa vizuri. Sasa nidhamu ya Bernard Morrison imekuwa ni tatizo toka alipotoka nyumbani kwao Da Young African na mpaka kuweza kuingia ndani ya kikosi cha Simba. Pia sasa hivi mambo ambayo ameanza kuyaonesha kwenye klabu hiyo yamezidi kuweza kuwapa sintofahamu viongozi wa ndani kuhusiana na sakata ambayo mambo haya ambayo yanatokea. Sasa unaambiwa chanzo kilikuwa ni kipi ambacho Bernard Morrison mpaka kuweza kufungiwa na shirikisho la soka la mpira Tanzania. Unaambiwa chanzo kilikuwa ni baada ya mchezo walikokuwa wakicheza, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mwadui, ambapo alionekana akienda kumshika sehemu kwenye makalio refa msaidizi ama mshika kibendera kwenye mchezo huo. Sasa ikatafsiriwa kwamba ni namna ambayo ni kitendo cha kukosa nidhamu. Sasa unaambiwa kauli ya CEO, hapa anazungumzia Barbara Gonzalez, ameweza kufunguka kuhusiana na skendo hiyo ambayo inaenea sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa ufafanuzi na maamuzi gani ambayo hayo wamekubaliana nao ama ni vipi. Sasa unaambiwa kwamba Bernard Morrison atakosa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga, na ni moja kati ya mechi ambayo huenda yeye mwenyewe angetamani kuweza kutokea kwenye mchezo huo, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo ametoka na anatamani kuweza kuonesha ujuzi wake ama kuonesha makali yake mapya toka aweze kujiunga dhidi ya kujiunga dhidi ya Simba. Sasa unaambiwa kwamba pia Barbara Gonzalez ameweza kusisitiza kwamba nidhamu ya Bernard Morrison imekuwa ni mbovu ndani na nje kikosi hicho, kwa sababu yale ambayo yanaweza kutokea, mara unasikia kwamba amegombana na lefali, mwisho wa siku unaweza kusikia amegombana na kocha na kuweza kujibishana naye vibaya. Kwa hiyo nidhamu yake ndio inaendelea kumpoteza, na ndio maana mpaka sasa hivi unaweza kumuona kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika amekuwa atokei mara nyingi, kwa sababu huenda wanahofia kuweza kusababisha haya yakatokea ambayo yanatokea sasa hivi. Unafahamu kwamba mchezo wa mwisho, mchezo kabla ya mwisho wa klabu bingwa, aliweza kupata kadi tatu, za njano, ikapelekea mchezo ambao unaofuata asiweze kucheza. Kwa hiyo ikawa ni sababu ambazo zinaendelea kujitokeza za nidhamu dhidi ya Bernard Morrison, na hichi ni kitendo ambacho TFF wamekiweza kukilahani na kuweza kukiponda kuhusiana na nidhamu ambayo anaionyesha Bernard Morrison ndani ya kikosi cha Simba. Bana, kwa hiyo kauli ya Barbara kwamba atakosa mchezo huo na arekebishe nidhamu yake. Bana, hayo ndio aliweza kuyasema Barbara Gonzalez. Weka maoni yako upande wa comments.